Stadium ilijengwa na ilikuwa kazi ya chini sana. Nikaona hii stadium haifai watu wa Kisii. Kwanza unajua tuko na football club inaitwa Shabana. Si tuko na Shabana? Ile Tore Bobe. Ati Shabana, ati Shabana, ati Shabana. Sasa niwaulize, Shabana inaweza kuwa Tore Bobe kweli kama hakuna stadium? Kama hakuna bus? So Sunday nimeleta bus kubwa hapa ya Shabana ya milioni 27. Hiyo basi inakaa kama ndege, mnaelewa? Na nikasema hiyo stadium ya hapo Kisii tubadilishe. Nimetoa bilioni 1 kujenga stadium mpya ya Kisii. Ndani ya miezi 9 hiyo stadium itakuwa imekamilika. Tunaelewana? Na nikatoa milioni nyingine 20 kuhakikisha kwamba timu yetu ya Shabana inaendelea na michezo yake wakati tunatengeneza stadium ya Kisii Stadium. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nimeenda kufanya kazi kule, nimeenda kuanzisha University ya Nyamira. Nimeenda kule mambo ya soko. Tumeanzisha soko hapa Kisii. Tuko na soko mpya, soko 22 ambayo tumesema hawa wafanyabiashara wadogo wadogo lazima pia wafanye kazi mahali kuna soko mzuri, iko na maji, iko na stima, iko na usafi, iko na hygiene, iko na storage, iko na cold room, ndio tuhakikisha kwamba biashara ya kila mtu inasimama. Tuko pamoja? Pia mnajua mimi nilikuja hapa Suneka, mkaniambia iko soko hapo, iko na maneno maneno maneno, lakini mimi nimekubali sasa hiyo soko haitoshani tena na watu wa hapa Bonchari. Hiyo soko nimesema nitawajengea soko mpya. Mnanielewa? Soko ya milioni 450 hapa Suneka hapa. Tunaelewana? Ndio tuinue Suneka, tuinue Bonchari na dunia iweze kusonga mbele. Pia niko na barabara mbili nimetengeneza ya watu hapa Bonchari. Mimi namaliza procurement, huyu Davis Chirchir anang'ang'ana nayo, akimaliza mwezi wa 6 mimi narudi hapa kuanzisha hizo barabara, kwa sababu nimesema hii Bonchari na Kisii haitawahi kubaki nyuma tena, tunatembea tukiwa pamoja. Ama mnasemaje watu wa Bonchari? Ama mnasemaje watu wa hapa Kisii? Suneka hoye! Mnasema tuendelee? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya barabara zenu, nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya stima. Kuna wananchi waliniuliza hapa Suneka ya kwamba maji haijafika. Sikizeni, jana nilianzisha maji ya Gekati kule juu, na hiyo maji tumeweka kilomita 80 mpya ya pipe ambayo itakuja mpaka ifike hii Suneka. Nyinyi mtakunywa hiyo maji. Munipatie tu miezi 3, 4, 5, maji itafika hapa, maji safi, maji ya mfereji. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Pia mliniambia ya kwamba stima bado haijafika kwa manyumba ya wananchi wote, si ndio? Na sababu hiyo nimeambiana na hawa wabunge wetu, tumetoa pesa ya serikali bilioni 2 kuunganisha manyumba 28,000 kwa huduma ya stima mwaka huu wa 2026. Tuendelee ama tuendelee? Alafu hii airport, si hii airport ilikuwa imefungwa? Si walikuwa wamedecommission? Sasa nimesema hii airport, nyinyi mmehangaika, mara mnaenda Migori, mara mnaenda Homa Bay, mara mnaenda Kisumu, mara mnahangaika hapa barabarani, si namna hiyo? Sasa nimesema hii kiwanja tutengeneze upya, hii kiwanja, hii runway ambayo ilikuwa 900 meters tuongeze mpaka ifike 1 kilometer and 150 meters kule mbele. Tumekubaliana? Hii terminal building inakaa kama nyumba ya mtu. So nimesema hii terminal building tutengeneze ingine mpya, ama namna gani? Si ndio? Si imekaa kama nyumba ya mama fulani ama namna gani? So nimesema itengenezwe terminal building inatoshana na airport, ama namna gani? Si ndio? Najua watu wanakuja hapa ni watu ya maana, mara wanatoka Ulaya, wengine wanatoka sijui wapi. Mnataka wakuje kwa nyumba ya mtu hapa? Si wakuje kwa terminal mzuri? So nimeambia Davis ambaye ni waziri wangu wa mambo ya hii kiwanja ya ndege na transport atengeneze air terminal building mpya, Hii airport hii nini runway amalize, ndio ndani ya miezi 4. Miezi ngapi? 4. Mimi nakuja kufungua hii airport itakuwa imekuwa tayari. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mumesikia nimesema miezi ngapi? 4 months. Muanze kuhesabu kutoka leo. Nyinyi mnanielewa? Ndio watu nyinyi msiwe Kabunde ni airport mzuri. Huko Homa Bay ni airport mzuri, lakini ya Kisii pia ni airport mzuri. Ama namna gani? Alafu tumekubaliana na Simba, huyu gavana wetu. Ati uko na chai? Unataka tukunywe? Huyu Simba tumekubaliana na yeye, ndugu yangu gavana wetu, ili hii airport ikue sasa ndio airport ya kisasa. Si namna hiyo? Tunataka tuongeze shamba huko, ndio hii airport niongeze runway mpaka ifike 1.5 kilometers, ndio ile ndege kubwa inabeba watu wengi ianguke hapa kwenu. Sasa wewe Simba, tumekubaliana, tumegawana kazi. Wewe nunua shamba, mimi nijenge runway. Si maneno inakuwa rahisi namna hiyo ama namna gani? Si nigawane kazi na huyu gavana wetu? Si tumekubaliana tufanye kazi pamoja? Nyinyi watu wa Bonchari, mnasema tugawanyane ama mnasema tushirikiane? Mimi na Simba Arati, si mnajua tumekubaliana ya kwamba watu ya ODM na watu ya UDA tuungane kwa broad base ndio tuweze kupanga mambo ya taifa letu la Kenya. Si namna hiyo? Mnasema tuungane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Tuungane, sio? So Simba, nunua shamba. Davis, panga pesa tuweke runway ili hii airport ya Kisii iwe international airport. Ndege inaweza kutoka Marekani ilanda hapa bila wasiwasi yoyote. Tuko pamoja? Bonchari tumekubaliana? Tuendelee. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua, tumekubaliana? Ati Bonchari mnasemaje? Ati Bonchari mnasemaje? Na Suneka mnasemaje? Na Kisii mnasemaje? Hebu nione wale watu tam tutam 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 tutam. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Sasa niwaulize, si mnajua kuna watu wengine ati wanajaribu kushindana na sisi. Ati walikuja hapa Suneka wakatukanana kutoka asubuhi mpaka jioni, wakakuja wakatukana Simba, wakakuja wakanitukana hapo. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi wachaneni na jina ya Simba, wacha jina ya Ruto. Sisi tunajulikana huku Kisii na tunajulikana huku kwa ile kazi tumefanya. Nyinyi ndio hamujulikani. Kwanza semeni majina yenu ni kina nani? Hawa watu wanataka kujua ama namna gani? Si wale watu wajieleze kwanza, tuwajue wao ni kina nani, watuambie majina yao, watuambie mpango yao ni gani, watuambie ni shule gani wamejenga, barabara gani wamejenga, hospitali gani wamejenga, hata kanisa gani wamejenga. Nasikia wanatembea hata sadaka hawana. Just imagine. Nyinyi sasa niwaulize nyinyi watu wa hapa Suneka, wale ni watu wa kushindana na sisi kweli? Mkipima Simba na mimi hapa, kuna mtu ambaye ni saizi yetu kwa hiyo group? Kwanza nyinyi wa jamaa, badala ya kuzunguka zunguka na majina yetu na matusi na ukabila, kwanza nyinyi semeni majina yenu. Ukuje useme mimi naitwa Kajeta wa fulani, kwanza wananchi wakujue. Alafu useme wewe umejenga barabara gani, wewe umeweka stima wapi, wewe umejenga shule wapi, airport umejenga gani, soko umejenga gani, mambo hii maendeleo umefanya gani. Wacha fitina mingi na kiburi na mambo ya madharau na mambo ya matusi na mambo ya ukabila. Sijui kama tunaelewana. Nyinyi watu wa hapa Suneka, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? MCA mnachagua, mbunge na gavana mnamchagua, rais mnamchagua. Saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sura ama kwa kazi? Mnachagua kwa fitina ama kwa kazi? Mnachagua kwa sababu ya matusi ama kwa kazi? Si kila mtu akuja na kazi yake. Si mimi na Simba tutakuja. Hii airport tutajenga, soko tumejenga, barabara tumejenga. Si nyinyi ndio mtaamua? Wale wa matusi watafutiwe ratili ya kupima matusi, tujue itakuwa kilo ngapi.
Sijui kama tunaelewana jameni. Kisii oye! Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala wanasema tuendelee. Wapi watu ya tutam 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 tutam? Mnasema Simba Arati? Ati Simba Arati? Ati Simba Arati? Na William Ruto? Na William Ruto? Ah, basi mimi naona nyinyi mko chonjo. Wacha nimuulize Simba, wewe Simba kuja sema kitu hapa na ukubali bwana ununue shamba.
Aya, aya. Bonchari hoye! Bonchari.